Habari wana iTech Bongo, leo hii tunajifunza namna ya kutengeneza cover page kwa kutumia Pixel Lab. Unachotakiwa cha kwanza ni kufungua Pixel Lab kwenye simu yako, halafu unabadilisha background color, lakini si background size. Inatakiwa tuchukue background size kutoka kwenye ile cover page ambayo nitashare na nyie kwenye group la WhatsApp. Inatakiwa uje ujiunge kwenye group la WhatsApp na Telegram. Picha yenyewe ni hiyo hapo, tunaichukua size yake tunaiweka hapo, lakini nachukua sasa background color nakuja kuibadilisha inakuwa nyeupe, lakini muda mwingine unaweza ukaweka yoyote unayotaka, lakini kwa sababu ya sisi tunaweka ni nyeupe. Sasa hapo tunaanza, cha kwanza kabisa tunachukua ile picha ambayo tunataka tuwe tunaiedit, tuwe tunaiangalia kabisa hapa hapa, na ndio maana nimeichukua na kuiweka hapo. Nakuja naitoa na yani hapo ni kwamba una hide, lakini ukitaka kuiangalia tena una unhide, alafu na lock. Haya, kitu kingine ninachoanza kabisa cha kwanza ni kuweza kuweka shape, ambayo shape ndio ile rangi ya blue pembeni, ile ni shape. Ehe, naweka shape ambayo hiyo shape tunaipa rangi ya blue, then tunaiweka katika sehemu yake ambapo inahitajika. Alafu kingine kinachofuata nitaenda kui hide au kui block, nitaenda kui block ili iwe imekuwa settled sehemu moja isichezecheze. Alafu nakuja kuchukua logo ambayo hii logo ni ya ITech Bongo, channel yetu ambayo tunaijua. Sasa tunaenda kuiweka pale juu, kwa hiyo nitakiwa uiweke size ambayo itaweza kukaa pale juu kama inavyoonekana, lakini ukiangalia nyuma yake unaona kuna rangi ya blue, ile shape kuna rangi ya blue, inatakiwa iwe ni nyeupe. Kwa hiyo tunaenda kuifuta, tunaenda kufuta ile rangi ya blue ambayo ipo kwenye ile shape, lakini tumetumia stroke kuweza kuitoa. Maana ukiweka stroke na rangi ukiweka nyeupe, ile stroke ina fill ule ndani. Kitu kingine naenda kuiblock na yenyewe ili isiweze kuigusa na ikacheza. Naenda kuongeza text ambayo hiyo text tunaenda kuandika text ya kwanza ambayo ni biology, kwa sababu cover yetu ilikuwa ni kitabu cha biology. Na hapa tunaenda kuchukua kuandika neno biology, tunachagua font. Font unaweza kuchagua yoyote ile, japo nitawatumia majina ya fonti pamoja na fonti zenyewe naweza nikawatumia na kwenye group la WhatsApp pamoja na Telegram. Karibu sana, link nitashare hapo chini kwenye description. Neno lenyewe biology tunakuja kubadilisha rangi, naweka kijani. Sasa kijani kama mnavyoiona, utakuja kuiangalia, utaiona kijani hii ambayo nimeweka mimi na ile ambayo ipo kwenye cover ni tofauti. Kwa hivyo utakuja ni jinsi gani unakuja kuiangalia color na kuweza kuigundua kwamba color ipi na ile color inayohitajika kabisa unaichagua unaiwekaje. Unakuja kuiangalia. Nakuja kuweka picha ya nyuma ile picha ya nyuma unaiweka katika, unaichukua katika storage yako ya simu na kuja kuiweka, kuisize na kuiweka nyuma, lakini nakuja kuipunguza opacity, punguza opacity kidogo, alafu nakuja kuiweka background, nakuja kuiweka nyuma, inakuwa back to back. Hizi tools nahisi unaziona vizuri na unaweza kuziona kwenye simu yako na unaweza kuzi apply. Na kitu kingine nakuja sasa kuiangalia kama unavyoiona rangi ya green ambayo ipo kwenye neno biology ni tofauti na hilo ambalo lipo kwenye cover page yetu. Sasa ili uweze kuifananisha, unaenda kwenye color, unaenda kwenye ile alama ya jumlisha, unaenda kwenye ile alama ya juu pale, ukikliki inakuja ile, unachagua picha ambayo unataka uichukue, alafu unachagua na hiyo picha na hiyo rangi ambayo unaitaka iwe, na kama mnavyoona sasa hivi tumebadilisha, imekuwa ni rangi ile ile. Sasa tunakuja kuweka rangi nyeupe ambayo ni border. Inakuja rangi border inakuwa nyeupe.
Ukiona naenda haraka unaweza ukasimamisha na ukaweza kurudi nyuma ukaona ni namna gani tumefanya. Nafanya haraka ili kwamba kuweza kupunguza muda wa kuweza kukuta na video ni kubwa sana, mtu utashindwa kuiangalia. Ndio maana nimepunguza, lakini unaweza ukaidownload na kuweza kuiangalia taratibu. Na tools ambazo zinatumika ni zote za kawaida kabisa. Kama unavyoona tunaweza tuka move text, tukaongeza text pia. Sasa tunaenda kuongeza text. Text yenyewe ndio ile ambayo tumeandika pale FTNA review. FTNA review. Nachukua fonti ambayo fonti yenyewe inaitwa From Beyond. Naichukua tunaenda kuiweka katika sehemu yake husika. Nakuja kubadilisha size kidogo, size ni kubwa, kwa tuna size kwa kiasi kwamba ije kufiti pale kama vile ambavyo kwenye cover page yetu ilivyo ile na FTNA review ni ndogo na tunaiweka katika sehemu yake na tunailock ili kwamba tukija baadaye kuigusa isicheze cheze. Pia tunakuja kuweka ile miaka 2011 hadi 2021. Na yenyewe font size, na yenyewe font ni ile ile From Beyond font. Fonti hiyo hapo, na yenyewe ni ile ile. Kwa unaweza kwenda kwenye recent na ukaikuta From Beyond kwa sababu tayari ushaitumia. Unakuja kuiweka hapo, lakini color ni tofauti, color ni blue. Kwa hiyo tunaenda kuchagua na color yake. Tunaenda kuchagua, weka size kidogo hapo na kuimove, lakini color tunaenda tutaibadilisha color. Color yake ilikuwa ni blue. Hizi tools za kuweza kumove ni rahisi sana kuzipata, zinaonekana kwenye simu yako hapo kwenye tools tofauti tofauti. Unaweza ukasize, ukaongeza ukubwa, ukamove kwa sehemu ambayo wewe unaitaka. Haya, tunakuja kubadilisha sasa color. Color yake ni ile blue ambayo sisi tumeitumia, na unaweza ukatumia hii vile vile kama nilivyokuelekeza kuweza kuipata rangi halisi inayohitajika. Na hapo kama unavyoona tayari tumefanikiwa. Kama tunavyoiona cover page yetu sasa, inaanza kuweza kuongezeka zaidi, lakini pia nataka nikuonyeshe kwamba ni vitu gani vinahitajika zaidi. Kwa hapo tunahitaji kuweza kuongeza zile text ambao kule ni ile 10 years. So tunaanza kuiongeza taratibu, unaandika text kawaida, unaandika 10, lakini unapokuja kwenye fonti unachagua fonti ambayo inaitwa Screamo. Fonti ni Screamo. Unaiongeza size, unaiweka sehemu husika, unaisogeza kabisa pembeni. Inakuwa tayari. Kwa hapo lakini umeona ile 1 na 0 zimekaa mbali. Kwa hiyo tunasema ni padding. Ni padding, tuna padding yenyewe ni ya text kwa text, lakini pia tunaenda kwa ile spacing. Spacing yake ni kubwa, kwa hiyo unaenda kuipunguza. Padding kama ingekuwa ni ya maneno au ya herufi, lakini yao ni spacing ndio imekuwa kubwa. Kwa hapo tumepunguza space, tumeongeza text nyingine, lakini tukumbuke ile 10 ndio tuweke nyeupe, kwa hiyo tutakuja kuiweka baadaye rangi nyeupe. Tutakuja kuweka neno lingine inaitwa years. Kwa hiyo unaongeza neno moja baada ya lingine. Tunakuja kuweka fonti yetu ambayo fonti inaitwa Go Bold Hollow Bold. Tunaiweka pale na tunakuja kuiongeza ukubwa na rangi. Na rangi ilikuwa ni blue kwenye cover page yetu, kwa hiyo tunaweka ile rangi blue, lakini na size pia tunaiongeza kwa kutumia tools. Lakini unaweza kuongeza kwa kutumia tools, ila unaweza kutumia pia hata zile pembeni huko tunaona kuna vimviringo vyeupe unaweza ukavitumia kuongeza size.
Ile namba 10 tunaenda kubadilisha color inakuwa nyeupe kama unavyoona sasa hivi inaonekana vizuri. Then tunaongeza text ambayo text nyingine ni ile on revision and experience. Tunaanza na on revision, neno on revision kwanza tunakuja kulitafutia tool ya kuweza kuweka kabisa chini, alafu tunakuja kuchukua fonti, tunakuja kuweka fonti ambayo inaitwa Screamo. Screamo ni fonti ambayo nimeitumia pia kuweka namba 10 kama tunaikumbuka. Then nakuja kuisize ili iwe ndogo ndogo ambayo itaweza kufiti pale kwenye ile blue background ya blue yote iweze kuimeza. Kwa hivyo nitaiongeza taratibu mpaka itakapofikia kiwango chake, alafu nakuja kubadili kuimove juu kidogo iweze kuifikia ile 10 karibu, alafu nakuja kuibadilisha rangi. Rangi yake inatakiwa iwe ni nyeupe, rangi yake inatakiwa iwe ni nyeupe. Then nakuja kuongeza neno lingine ambalo lile neno ni and experience, and experience, ambalo na lenyewe natumia tool kuweza kuimove kwenda chini kabisa, lakini pia natumia tena tool kuweza kuisize iweze kuwa ndogo kidogo kwa ukubwa ambao unafanana na ile on revision, alafu nakuja kuimove kwa kutumia tool ya move by 6 pixels na nakuja fonti yake kidogo imechanganya, nimekuja kuweka fonti nyingine, maana fonti zimechanganya pale hata kwenye cover page yetu. Na tumeiweka rangi ni ya rangi ya blue, ambapo rangi ya blue tumeitumia mara nyingi, na huwa kwenye graphics unatakiwa utumie rangi zisizidi tatu, ziwe tatu au chini ya tatu, ili kuweza kuiweka graphics yako au poster au kitu chochote kiweze kukaa katika mkao ambao hautamchosha yule mtumiaji au anayeona au anayeangalia lile tangazo lako. Hivyo tunaongeza text nyingine ambayo ile text ndio ya mwisho kuweka jina ambalo ni by Sir Mwiganege Amani, ambalo lote nimeliandika kwa pamoja wala sijaandika tofauti tofauti. Tunaenda kulisize. Size yake ni kubwa sana, kwa hiyo tunaisize kwa ukubwa ambao itatosha, lakini tunaongeza padding, alafu tunakuja kuchukua fonti. Fonti nimechukua generic, alafu tunakuja kuiweka chini kabisa, chini kabisa na kubadilisha color ambayo ni blue. Hivyo ndivyo ambavyo cover page yetu inakuwa imekamilika, na naenda kuzilock zote ili zisiweze kucheza cheza. Then tunakuja kuangalia ile cover page yetu jinsi ilivyo, lakini pia kama tulivyoiweka na sisi imekuja kufanania kama ilivyo. Asante na karibu tena, usisahau kusubscribe.